Kwa serikali ya Marekani imesema itashirikiana na Kenya katika kuboresha mazao ya kilimo na kufungua masoko ya kimataifa kwa wafanyabiashara wa humo nchini. Balozi wa Marekani nchini Kenya, Meg Whitman, anasema Marekani ndiyo soko kubwa zaidi kwa bidhaa za Kenya na kwamba ushirikiano utafaidi nchi zote mbili. Wakati huo huo, baadhi ya wadau wa sekta ya kilimo katika kaunti za Embu wanahimiza wakulima kurejelea mazao yanayohimili ukame kama vile mtama ili kuepuka hasara zinazoletwa na uhaba wa mvua nchini.
Wakenya wengi katika maeneo kame humu nchini wanakumbwa na tatizo la njaa kutokana na kuchelewa kwa mvua. Ubalozi wa Marekani humu nchini unasema mazao ya kilimo yataongezeka iwapo kutakuwa na ushirikiano na serikali za kaunti humu nchini. Balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman anasema Kenya na Marekani zitafaidi endapo wakulima watauza mazao yao kwenye masoko ya Marekani. Ukosefu wa mvua unaoshuhudiwa umesababisha kiwango cha chini cha mazao yanayotokana na kilimo katika maeneo mengi nchini. Huko Embu, wadau katika sekta ya kilimo wameanza kuwahimiza wakulima kukuza mtama ikiwa ni njia mojawapo ya kudhibiti ukame unaoendelea kuwahangaisha, ambapo watu 100,000 wakumbwa na njaa. Wadau hao kutoka sekta mbalimbali waliwahimiza wakulima wa wadi za Mthawa, Muminji na Evurori kukuza mtama wa mimea mingine inayostahimili kiangazi ili kufaidi kutokana na mauzo yao. Wadau hao waliwapa wakulima miche ushauri kuhusu matumizi ya fedha na huduma za kibenki kwa lengo la kuwainua kiuchumi.
Tayari kusimamia na kusupport wakulima ili waweze kupata mkopo kule Equity Bank, na mkopo ule utawawezesha kununua farm input ambao ni fertilizer, ambao ni mbegu. Kwa hivyo mwana mkulima asishindwe ya kwamba mbegu iko shamba, ninayo pesa, nitapata namna gani?
Mpango huo pia utatoa fursa kwa wakulima kupokea huduma na maarifa kuhusu kilimo. Irene Mchuma Odim, Darubini.